Asante, karibuni. Huu mjadala upo katika ni mvutano mkubwa ambapo kuna watu ambao sasa hivi umeingia katika hali ambapo kuwa wanapinga kusimamia serikali za mitaa, yani TAMISEMI inajiandaa kusimamia, ndio inasimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini pia kuna hoja ya kwamba naona watu wanakwenda mahakamani kutaka kupinga TAMISEMI kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa kuna makundi hayo ambayo yapo, lakini kikubwa mimi nauona ni mjadala ambao ni utata kidogo. Sababu za kila upande unatoa sababu za kuto kusimamia TAMISEMI kuto kusimamia serikali za uchaguzi wa serikali za mitaa. Wako ambao wanatoa sababu za kimaadili na wako ambao wanatoa sababu za kisheria na kikatiba. Sasa mimi kwa sababu sijabobea sana katika mtizamo huo, mimi nachambua kwa ujumla wake kwamba wanaosimamia taratibu za kimaadili wanasema kwamba TAMISEMI, waziri na wote wanaosimamia ni wameteuliwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu hiyo basi hawatatenda haki. Hiyo ni sababu ya kimaadili. Lakini sababu ya kisheria pia wako wanaosema kwamba tayari sheria imeondoa uchaguzi kwenda kwa TAMISEMI, kutoka kwa TAMISEMI kupeleka kwenye tume ya uchaguzi. Sasa tukianza kwenye swala hili la kimaadili, hoja ina utata. Uchaguzi uliopita wa 2019 ulisimamiwa na TAMISEMI. Wagombea wote walienguliwa, wote wa vyama vya upinzani walienguliwa. Na hapo ndipo wanasiasa wengine, vyama vingine vya siasa vinajenga hoja yao hiyo. Lakini pia kwa uchaguzi mkuu wa 2020 wa 2020 ulisimamiwa na tume ya uchaguzi. Sasa tume ya uchaguzi iliengua kwa kiasi kikubwa sana wagombea wa ubunge na udiwani. Ile ilikuwa serikali, mwenyekiti wa mitaa, ilikuwa ubunge, iliengua. Wale waliobaki hawakutangazwa wote, kasoro mbunge mmoja tu kule, nafikiri ni Rukwa kule. Wale Wapimbwe nadhani walichoka na mbunge wa kule, kwa wakamchagua mbunge wa Chadema, Mheshimiwa Aidan Kenani. Kwa hiyo nchi nzima kwa Tanzania bara, nafikiri labda Mtwara kama kuna mmoja Mtwara vijijini.
Mtwara vijijini. Shamsia nafikiri.
Kwa hiyo kuna mtu pale chaguliwa, lakini kwa huku ilikuwa ni mmoja tu. Kwa hiyo ukiangalia mantiki hiyo ni kwamba
kwa Tanzania bara mzima ni wawili tu.
Yes, ukiangalia kwa mantiki hiyo ni kwamba tume huru ya uchaguzi, yani amini tume ya uchaguzi
ambao sasa ni tume huru.
Tutakuja kwenye uhuru wake. Tume ya uchaguzi iliyosimamia kipindi kile haikutenda haki. TAMISEMI haikutenda haki. Kwa hiyo hoja ya kuitaka TAMISEMI isimamie hii tume, bado narudi kwenye jambo lile lile. Je, mnaiamini hii tume? Kwa sababu kama hii tume ndio ambayo haikutangaza wagombea kipindi kile cha mwaka 2020 na TAMISEMI pia iliengua wagombea kwa mwaka 2019, kwa hiyo kile kile kinakuwa ni kitu kile kile. Ndio sasa nataka Watanzania waelewe kwamba tuko kwenye mkanganyiko mkubwa sana. Tufikirie kwamba wale walioshtaki kuiondoa TAMISEMI kusimamia uchaguzi wakashinda ile kesi, mahakama ikasema isimamie tume ambayo ni tume huru, lakini ni ile ile ya kipindi kile. Swala la kimaadili linakuwa pale pale kwamba na hii tume na yenyewe haikuaminiwa, haiaminiwi kwa sababu na yenyewe iliengua wagombea wa upinzani, na yenyewe pia ilifanyaje, haikutangaza wagombea wa upinzani. Kwa hiyo hii lina mkanganyiko mkubwa.
Tukija kwenye swala la kisheria, bado pia kuna hoja kwamba hii tume ambayo inaitwa tume huru, wako wanaosema kwamba imebadilika tu jina, haina uhuru wowote. Kwa hiyo na yenyewe pia ina mkanganyiko wa namna hiyo kwamba wakishinda kwenye serikali za mitaa kuiondoa TAMISEMI kuiondoa, watakapokuja huku tena kwenye tume bado wanabishana kisheria kwamba je, ni tume huru kweli? Je, iko huru? Na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo tuko kwenye mkanganyiko mkubwa sana hapo. Nitaka kuweka msingi katika jambo hilo. Sasa kwangu mimi ninaliona kwamba swala hapa sasa sio swala la nani asimamie. Kinachohitajika hapa ni uhalali, legitimacy ya hili jambo ambalo kwa mtizamo wangu mimi unapatikana kwa makubaliano. Kuwe na nia ya dhati ya kufanya uchaguzi ulio huru na wa dhati. Na hii nia ya dhati, hakuna mtu ambaye anaweza katangaza kwamba nina nia ya dhati ya kufanya uchaguzi au ninyi hamna nia ya dhati. Makundi yote yanayohusika yakae na kujadiliana katika mazingira haya haya. Kama tumekaa kama jamii na kukubaliana kwamba TAMISEMI isimamie huu uchaguzi, inaweza ikasimamia uchaguzi na ukawa huru na wa haki, ikasimamia katika mazingira haya haya. Lakini pia kama hiyo nia haiko huru na ya dhati, TAMISEMI ikiondolewa ikasimamiwa hiyo tume, bado ile hali pia ikawa ni vile vile. Kwa hiyo tunakuwa hatujafanya kitu chochote, kwa sababu hapa sasa ndio kinatakiwa kuwepo na uhakika, yani makubaliano, majadiliano. Tujue kwamba tumefika kwenye mkwamo, tuko kwenye njia panda ambayo sio mahali pazuri sana. Kutoka hapa hakutatoka kwa sheria, hakutatoka kwa hukumu ya mahakama, hatuwezi kutoka kwa hukumu ya mahakama. Tunatoka hapa kwa njia ya kukubaliana kwamba sasa sisi tunataka kufanya uchaguzi huu ili tuende tukafanye jambo la namna hii. Ndio hicho ambacho mimi nakiona ni kitu cha muhimu sana.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.